Na nilikutana wanaendelea vizuri.
And I found that they are doing good.
Na tunashukuru kwa kuwa mchungaji Bosco alienda huko Atlanta,
We thank God that Pastor Bosco was able to go to Atlanta,
na tulikuwa tumemwagiza aende huko kwa ajili ya harusi,
and we had sent him to go conduct a wedding.
na siku hizi tuligeuza mtindo wa kufanya harusi.
And these days we have changed the protocol of doing weddings,
Harusi inakuwa ni ya misioni.
and the wedding is being conducted by the mission.
Niwaambie vijana ambao mnataona kuolewa,
And so I'm telling the people who want to get married, the young people,
siku hizi hautafanya mambo yako
these days you not do things your way.
na hautasema napenda nitaoa siku tarehe hizi.
And you not even give the date of the wedding.
Utazipropose, lakini tutageuza au tunakukubalia.
Give us a couple of days and then we will select one for you.
Na baadaye harusi yako itakuwa na miondoko ya kanisa.
And your wedding must follow the protocol of the church.
Wakati tunatuma mchungaji akikutana kama ni mambo mabaya,
When we send a pastor and he finds that things are not being done right,
anarudia mara moja na harusi inakufa.
you just say no, and that will be the end of the wedding that day.
Kwa hiyo tunashukuru ya kwamba harusi ilienda vizuri.
We thank God that everything went right in Atlanta.
Na ingeenda mambo mengine hivi kama mafoto tulishapata alisharusha rusha.
Hey, and if it went wrong,
Lakini hivi hakuna mapicha yako wanarusha. Unaona?
right now there are no pictures, bad pictures that they are sending.
Watu wapinzani wa neno la Mungu wanapoona shida wanarusha.
Where the people who oppose God, when they see something not right, they post it right there.
Lakini ikiwa ni kitu kizuri,
But if it is something good,
wanashikwa na aibu, wanabakia hivyo hivyo.
they do not do nothing.
Bwana ni mwema kwetu, ametupatia neema ya kuwa hapa.
So God is good. He has given us the grace to be here.
Jana tulikuwa hapa na tumesikia maneno mazuri ya kwamba sisi ni manukato wa Kristo,
Yesterday we were here and we had very good message that we are a good smell to in the presence of God.
na tukasema dhambi ni harufu mbaya.
And we say that sin is a bad perfume.
Na kwetu kwa nchi tunayozoea,
And from where we come from,
hii nchi ambayo tuko ndani, na ikiwa uko na harufu nzuri wanakuambia uko na harufu nzuri,
here in America, if you are smelling good here, they tell you, yeah, you smell good.
lakini kama uko na harufu mbaya wanakuambia uko na harufu mbaya.
But if you are smelling bad, they tell you, yeah, you smell awful.
Bwana ni mwema.
So God is good.
Kristo anahitaji kuwa na harufu nzuri
Jesus Christ needs to have a good perfume
mahali popote anapopita,
that wherever he is passing,
awe manukato kwa mwanadamu mwingine.
that he may be a good smell and a good perfume to the people.
Na Bwana ni mwema.
God is good.
Na asubuhi ya leo tumesikia maneno mazuri
This morning we have had some good message
ya kwamba tuwe na rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo,
that we may have a good friend who is Jesus Christ,
tutakayetembea naye siku zote za maisha yetu.
the one we shall walk with every day of our life.
Aliyeokolewa,
The one who has been born again,
huwezi ukatembea na mpagani
you cannot walk with a pagan.
na atakuaibisha.
He will dishonor you.
Lakini ikiwa unatembea pamoja na Mkristo,
But if you're walking together with a born-again Christian,
kila kitu kitaonekana kuwa kiko kizuri.
everything you look like is good.
Bwana ni mwema na atafanya na atakuwa baraka kwetu.
God is good, and God is good, and he'll be a blessing to us.
Na tusome maneno ya Mungu
Let's read the Word of God
katika kitabu cha Hesabu
from the book of Numbers,
sura yake ya 22
chapter 22,
na mstari wake wa 15 hadi 18.
15 through 18.
Tusome katika jina la Yesu. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaam, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori Asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo, nakusihi unilaanie watu hawa. Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Bwana asifiwe.
Then Balak sent other officials, more numerous and more distinguished than the first. They came to Balak and said, "This is what Balak son of Zippor says. Do not let anything keep you from coming to me, because I will reward you handsomely and do whatever you say. Come and put a curse on these people for me." But Balaam answered them, "Even if Balak gave me all the silver and gold in his place, I could do nothing. I could not do anything great or small to go beyond the command of the Lord God." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaliyopata wana wa Israeli
What God the children of Israel,
yamekuwa kwetu fundisho.
it is a teaching to us.
Napenda, tumesoma mambo mengi, lakini napenda hili neno.
We have learned a lot of things, but I want us this message
Balaki anamwambia Balaam anamwambia Balaki
that Balaam tells Balak
ya kwamba siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu,
that I cannot go against the word of my God,
kulipunguza au kuliongeza.
to add it or to remove it.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Huyu Balaki
With the Balak,
alikuwa ni mfalme
he was a king,
ambaye alikuwa na nchi yake.
and he had his nation.
Na tukirudi huku nyuma,
And when we reflect back,
wana wa Israeli
the children of Israel,
katika safari yao ya kwenda kwa nchi ya ahadi
as they were moving to the nation of promise,
walikuwa na neema ya Mungu.
they had the grace of God.
Mungu alitembea pamoja nao,
God was moving with them.
kama vile neno la Mungu tumeisikia
Like the word, the message from the Word of God,
ya kwamba Mungu atangulie na sisi tumufuate.
that God lead us and then we follow you.
Walikuwa na neema kali sana.
They had a strong grace.
Mungu anamwambia, hebu anamwambia Musa, mwende na watu wangu wote mpaka mtafika kwa nchi ambao nilipatana, niliagizia au nilikubalia wa baba zenu.
God told Moses, go with all these people until you reach the country that I promised your fathers.
Walikuwa na neema sababu walikuwa na maadui wengi,
They had grace. They had grace because they had so many enemies.
na walikuwa na neema sababu walishinda majaribu.
And they had grace because they defeated all those tribes.
Walikuwa na neema sababu walishinda vita.
They had grace. They even were victorious in war.
Walikuwa na neema sababu waliponyeshwa magonjwa.
They were treated and they cured all their illnesses.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Neema ya kwanza, Mungu aliwabariki, Mungu akapasua njia mahali ambapo isingeweza kupita.
The first grace is a miracle of the separating the Red Sea.
Na walikuwa ni
That they could